Naam, lugha yetu ni moja, ni soka tu. Hapa tunazungumza yale ambayo yanajiri ndani ya klabu ya Simba, klabu bora Afrika Mashariki na Kati, club nambari 9 barani Afrika. Hii ni Simba Fans TV. Mimi ndo yule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Khamis Jayara. Instagram ni Khamis Jayara underscore, na nikumbushe tu kwamba niko na Michael Saya nyuma ya kamera. Simba Fans TV tunadhaminiwa na ABC Emporio, bila kuwasahau Royalty Visa Card, bila kuwasahau Printers Service Support pamoja na Kabi Bricks Group of Company Limited. Hao ndio wadau wetu, fanya kuwatafuta kwa huduma bora kabisa. Leo niko na Dr. Mohamed Khamis ambaye ni mchambuzi kutoka Global Publishers. Hapa ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, na kwenda kuzungumza naye ama kubonga naye mingi ambayo yanajiri katika klabu ya Simba. Na nikwambie tu kwamba michezo kadha miwili imepigwa katika NBC Premier League kwa upande wa Simba. Simba Sports Club mchezo wa kwanza alicheza pale Turiani Manungu mkoani Morogoro akashinda goli 4-2. Mchezo wa pili ni katika dimba la Uhuru akashinda goli 2-0. Kubwa zaidi ambalo Simba amelipenda ni Musa Phiri General kuweza kuingia kambani for the first time ndani ya msimu 2023-24. Kikubwa ni kusalia nami mpaka pale tamati nitakapokupa mkono wa kwaheri. Usiniache, nina mengi kweli kweli ambayo yatakuwa na faida kwa upande wako mtazamaji wa Simba Fans TV. Dr. Mohamed Hamis, mambo vipi?
Niambie.
Kwema kabisa,
Wakati mwingine tena tumekutana ndugu yangu.
au sio? Nataka kwanza tuanzie mbali. Wakati Musa Phiri anashinda goli akasahau kwanza kupiga saluti. Clatous Chota Chama akamkumbusha, bwana unashangilia hivi.
Furaha ilimzidi kipimo. Furaha ikikuzidi kipimo, kuna articles mbalimbali au skills fulani ambazo huwa umejitengenezea unashindwa kuzitekeleza.
Ndio.
Na that's why Chama Clatous Mamba Lusaka akaenda kumkumbusha bwana, huwa unashangilia hivi.
Tunapiga saluti.
Na sisi jukwani wote tukaimba Moses Phiri, Moses Phiri, Moses Phiri, Moses Phiri.
Ndio. Ndio.
Wow! It was a beautiful moment kwa Moses Phiri. It was a beautiful moment and brilliant day kwa sisi Simba fans ambao tulikuwepo siku ile uwanja wa Uhuru kumshuhudia Jenerali Moses Phiri kurejea baada ya miezi 6 kutoka kwenye majeruhi.
Ndio.
Ilikuwa ni goli bora sana kwake kwa muda ambao amecheza. Skills weledi na wa hali ya juu sana, na kuna sehemu alikopokea mpira tuliona Willy Essomba Onana nafasi ambazo alizipata zaidi ya 4 alishindwa kuzitumia.
Ndio.
Kuna eneo lile lile alishindwa kufunga, lakini ameingia Moses Phiri fimbo ya Musa kwenye eneo lile lile akaweza kuscore one of the best goal. Tunampenda, tunampongeza, tumefurahi na Simba tumeenjoy. Na Moses Phiri alitoa message na wana Simba tukatoa message baada ya kufunga siku ile kwamba huyu ndo mchezaji ambaye kocha alikuwa amemchelewesha siku nyingi, tunataka kumuona.
Alitoa meseji gani na nyie pia mkatoa meseji gani?
Message aliyotoa Moses Phiri alivyoingia uwanjani alifaa touching balls 4, alishika mpira mara 4, mpira wa 5 akascore goli.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna watu wamecheza dakika 45 hawajafunga goli. Hiyo ni message tosha kwa mwalimu kwamba mimi nilistahili kucheza hii mechi dakika 90, unanielewa?
Ndio.
Ndio maana message. Then message nyingine ni baada ya kufungwa goli, ule mwitikio chanya kwa mashabiki, kumimba jukwaa zima, uwanja mzima, Moses Phiri, Moses Phiri, Moses Phiri.
Mlikuwa mnamuimba. Ndio.
Wow. Ilikuwa raha sana, ilikuwa ni moment fulani ya kusisimua hisia mpaka Robertinho Vieira akageuka jukwani akawa anaangalia fans base yake inasema nini au inaitikia nini. Ile ni message pia imeenda kwenye benchi la ufundi kwamba huyu ndo mchezaji ambaye tulikuwa tunataka kumuona kucheza, isipokuwa protocol za mwalimu, falsafa ya mwalimu, labda na kuwa majeruhi muda mrefu, kulikuwa kumechelewa yeye kuanza au kucheza kwenye kikosi husika na mechi husika.
Tuzungumzie kiwango ambacho alikionyesha Musa Phiri. Michezo kadhaa ambayo alipata nafasi kwa dakika chache alikuwa akichezeshwa nafasi tofauti na namba 9. Juzi kwa mara ya kwanza mwalimu Robertinho Oliveira anatoa Jean Othos Baleke, anamweka Musa Phiri anakwenda kusimama as number 9. Akafanya maajabu, akashinda, lakini pia alikuwa na kiwango bora. Akakosa nafasi takriban moja ambayo kwa upande mwingine naona kama kibendera kilikuwa juu, ilikuwa ni offside. Pengine nafasi namba 9 kwa Musa Phiri ni sahihi sana mwalimu Robertinho aweze kumtumia kupitia nafasi hiyo.
Moses Phiri huwa anaenjoy sana akicheza namba 10.
Namba 10.
Side 10 ndio namba yake asilia.
Ndio.
Moses Phiri sio typical real number 9 striker.
Ndio.
Hata msimu uliopita Moses Phiri alikuwa anacheza namba 9 kwa sababu tulikuwa tuna mbadala wa namba 9, yaani mtu mzuri kama yeye ambaye anaweza kukupa kichwa bora kwenye eneo la central striker, eneo la mwisho.
Ndio.
Moses Phiri anacheza namba 4 uwanjani. Anacheza kama kiungo, kama winga ya kushoto, anaweza kucheza kama winga ya kulia, anaweza kucheza kama namba 10, ndio namba yake asilia ya kuzaliwa, alitunikiwa na Mungu, na anaweza kucheza kama namba 9 mtu wa mwisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namba zote hizo Moses Phiri anakupa kichwa bora, lakini Atakufurahisha zaidi Moses Phiri akianzia namba 10. Ni mzuri wa kumiliki mpira, kufanya dribbling, ni mzuri wa kupiga chenga, kupunguza ile V against 1, 2 against 1, 3 against 1, anaweza. Ni mzuri wa kupandisha mashambulizi, ni mzuri wa kutengeneza nafasi na akazitumia kuweza kufunga. Kwa hiyo Moses Phiri he always enjoy akicheza namba 10 na sio namba 9. Juzi siku ile mwalimu amechezesha namba 9 kwa sababu tu amemtoa Jimmy Otos Harand Bareke. Ndio maana amecheza namba 9, lakini kiuhalisia yule ni side 10 namba 10 ambayo huwa akicheza ana enjoy zaidi kucheza mpira, kwa sababu Moses Phiri ni mtu ambaye hataki kusiki sehemu moja asubirie mpira au mali.
Ndio.
Ni mtu ambaye anapenda kuhunt, kuhangaika, kutafuta mpira, ndio nature ya uchezaji wake.
Ndio.
Unaona pamoja na kumchezesha namba 9 lakini bado alikuwa arudi deep, anashuka paka katikati, anaomba, anapeka mbele, anakuja kushoto, anakwenda kulia.
Alikuwa anarudi nyuma, ndio, anakwenda anaomba. Ndio.
Ndio nature ya uchezaji wa Moses Phiri. Kwa hiyo tumefurahi, he's good. Na unaona msimu uliopita tu mechi chache ambazo amecheza, lakini ameweza na goli 10 na assist 3.
Ndio.
Kuna watu wamecheza msimu mzima hata goli 8 hawajafikisha, lakini yeye kacheza mechi chache toka mwezi wa 12 uwanja wa Kaitaba pale dhidi ya Kagera Sugar.
Ndio.
Moses Phiri hatujawahi kumuona uwanjani akicheza, lakini amemaliza na goli 10.
Ndio.
Sasa fikiria anaanza msimu tayari na goli 1 kwenye mechi mbili, ana goli 1.
Ndio.
What if akipewa muda wa kutosha uwanjani, maana yake anaweza kawa ni top scorer kama sio mtu wa pili kwenye ufungaji wa magoli. Kwa hiyo yeye na Moses Phiri na Bareke naona ni watu ambao wanagombania kiatu hiki cha dhahabu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya top scorer msimu huu. Sioni nafasi ya mtu mwingine zaidi ambaye tutatoa msimu huu ya mfungaji bora.
Hapo umemtoa Saido.
Na Saido safari hii sioni nafasi ya ufungaji bora, nitaiona nafasi ya usaidizi wa assist. Anaweza kutokana na namna ambavyo mwalimu anamchezesha eneo, amekuwa akimchezesha nyuma ya Bareke, maana yake side 10, na wakati mwingine anaweza kaanzia kushoto au kulia.
Ndio.
Namuona sana Saido atakuwa na contribution kubwa sana ya magoli kuliko yeye kufunga mwaka kipindi hiki. Hiyo nimeiona kwa michezo hii miwili ambayo amecheza au michezo minne kuanzia Tanga dhidi ya Singida Fountain Gate, dhidi ya Yanga nimemuona, then nimemuona dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu Complex, then mechi ya juzi hapa nimemuona dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio. Ndio.
Nimegundua kuna kitu Saido kimepungua hasa kwenye kufinish, lakini kuna kitu kimeongezeka kwenye kuassist. Sasa hivi Saido ana enjoy zaidi kutoa pasi kuliko kufunga yeye. Kwa hiyo anaweza kasalia kwenye kiungo bora tukachukua tena kama tulivyochukua msimu uliopita, na mchezaji bora tukachukua, na mfungaji bora akawa ni Moses Phiri au Jimmy Otos Harand Bareke.
Haaland Balek. Tuzungumzie kituo cha mwisho kikubwa, tukimzungumzia Musa Phiri, msimu uliotamatika chini ya Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene alionyesha kiwango bora kweli kweli katika mchezo dhidi ya Wazambia, katika mchezo dhidi ya Waangola. Hii ni michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi karibuni tunakwenda sasa kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaona Musa Phiri akirejesha makali yake endapo atapata nafasi. Tumalizie hapo.
Sana sana Moses Phiri ni one of the best player we have in our country na Afrika kwa ujumla. Habari yake Afrika wanajua. Moses Phiri ukimwangalia mwili wake ulivyojengeka kiutimamu, body fitness alionayo, work rate ability alionayo, body physics alionayo, lakini namna gani anapenda kuforce.
Ndio.
Lakini pia ni mkabaji mzuri sana Moses Phiri.
Ndio.
Ukizungumzia CAF Champions League maana yake hata viwanja ni vizuri. Unaona vizuri? Moses Phiri atafunga sana. Moses Phiri ni mtu ambaye ana kiu. Moses Phiri ana sanaa ya kufunga, anafunga kwa kushoto, anafunga kwa kulia, anafunga kwa ugoko, kwa mgongo, anaweza kufunga hadi kwa kiuno.
Ndio.
Moses Phiri ni bonge moja ya mchezaji ambaye tunaye.
Acha bana.
Ni mchezaji ambaye zaidi ya 95% kuna eneo la 14 zone, one third ya uwanja anakupa ambacho unakihitaji. Yaani assurance yake ya kufunga ni zaidi ya 95% anapokuwa na mpira mguuni.
Ndio. Ndio.
Ni target man. Kwa hiyo kikubwa kama Robertinho atampa nafasi kwenye CAF Champions League, namuona atafanya zaidi sana kuliko hata kwenye ligi, kwa sababu huwa ana enjoy kuonekana Afrika zaidi Moses Phiri kuliko ndani.
Kwenye michezo hiyo minne, kwenye michezo hiyo miwili, kabla kufika group stage, unamwona Musa Phiri akishinda magoli mangapi?
Amanne anaweza kashinda manne, kwa sababu kabla msimu uliopita kabla tujaingia group stage, Moses Phiri alifunga dhidi ya
Manne. Ya Agosto.
kule ilikuwa ni Nyasa Big Bullet pale mchini Malawi kwa Peter Banda, unaelewa, kwa Dr.
Nyasa, Zambia. Malawi.
Banda yule Kenneth ni Dr.
Kenneth.
Banda, ni Banda, rais wao muasisi ni Banda.
Hapana.
Alifunga goli bora sana la acrobatic, na lile goli tukasema kama magoli yale ya michezo ya awali yangechukuliwa kuwa magoli ya kupigiwa upatu kwa magoli bora ya CAF ya Afrika, lile lingekuwa lingeingia kwenye nani.
Ndio.
Lakini ametoka hapo akaenda Di Agosto Angola, kafunga bonge moja ya goli, kapata pasi nzuri sana kutoka kwa Chama, beki wa mwisho anakuja anamfinya, Kipa anakuja anafinya, ana score one of the best goal ambalo tulifurahia sana.
Ngola.
Huyo ndio Moses Phiri. Msimu uliopita kwenye CAF Champions League alikuwa na magoli 3. Je, msimu huu na hakuwa fit na alipata majeraha. Kwa hiyo sasa hivi yuko fit, amerejea, tunashukuru Mungu. Kikubwa na Simba tuendelee kumwombea dua awe bora hivi alivyo na majeraha yamwepuke na husuda za wanadamu. Unajua husuda za wanadamu ziko nyingi. Zimwepuke, Mwenyezi Mungu aweze kumsimamia na kumuongoza na hatimaye awe na msimu bora sana kuliko misimu yote ambayo ameshawahi kuhudumu hapa Simba.
Bana, huyo ni Dr. Mohamed. Kikubwa ambacho amemalizia mimi ndo nimekipenda, kumwombea Musa Phiri awe na wakati bora, kumwombea Musa Phiri aondokane na majeraha na kumwombea Musa Phiri aweze kuwa na wakati bora kuliko wakati wote ambao amehudumia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Niombe radhi, pale mwanzo nilizungumza kwamba Simba alicheza Zambia, hapana, ilikuwa ni Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet, alafu akaenda kucheza kule dhidi ya Primeiro de Agosto nchini Angola. Na kukumbusha kabla sijaweka utua mazungumzo yangu, tunadhaminiwa Simba Fans TV na ABC Emporio. Hawa ni wadau wakubwa wauzaji wa vigae, wauzaji wa taa na sanitary wares kutoka makampuni makubwa ulimwenguni. Wanapatikana Morocco jijini Dar es Salaam. Wasiliana nao uweze kupata huduma bora. Tunao pia Kabi Bricks Group of Company Limited, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kutoka mkoani Dodoma, wanapatikana ndani ya Dodoma pekee. Lakini tunao Tanzanite Royalty Visa kadi bana, kadi yao hawa haina makato ya mwisho wa mwezi. Unaweza kufanya manunuzi aina mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika vituo mbalimbali vya mafuta, hata restaurant ama migahawa mikubwa sehemu yoyote ulipo. Wa mwisho ni Printers Service Support, wauzaji na watengenezaji wa printers wanapatikana Kariakoo, karibu sana na jengo la China Plaza. Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, nikwambie tu kwamba remember the name, enjoy the game. Michael Isaya nyuma kamera. Hii ni Simba Fans TV, fanya kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya muda na wakati wote ule. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans TV. Bye bye.